Lililo la lazima kwetu kufanya ni kuwaombea malaika hawa, Mwenyezi Mungu awapokee, awaweke mahali pema peponi. Ndugu zangu Wananyakanazi, nianze kwa kutoa shukrani za dhati kabisa, na mimi nianze kwa kutoa pole za dhati kabisa kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Anawapa pole sana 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 wanafamilia ambao wamepatwa na msiba huu mzito, lakini wananchi wa kijiji cha Nyakanazi, lakini wananchi wa Biharamulo na Wanakagera wote kwa ujumla. Poleni sana sana sana. Pamoja na pole hizo, nitumie fursa hii kuwashukuru sana ndugu, majirani na madaktari wote ambao mlishirikiana nasi bega kwa bega katika kuhakikisha tunaokoa maisha ya watoto hawa, lakini kwa bahati mbaya haikuwezekana na Mwenyezi Mungu akawachukua. Sasa niwaombe sana wanafamilia wote, ndugu jamaa na marafiki, kujaribu kuukataa uongo na kubaki na ukweli, kwa sababu tukizipokea rumors zinazoendelea katika midomo ya watu tunaweza kusababisha matatizo makubwa zaidi. Msiba umetokea Kagera, Biharamulo, Nyakanazi, lakini wako watu nje ya Nyakanazi na wengine hata mbali kabisa mpaka huko Dar es Salaam wanaelezea tukio hili kana kwamba wao walikuwepo wakashuhudia wakaona, na wengine mpaka wanataja walioweka sumu. Huu wote ni uongo ndugu zangu, na tusiutilie maanani, tusije tukasababisha madhara makubwa zaidi. Nini tufanye kwa sasa? Kwa sasa serikali tunaendelea na uchunguzi wa kina sana. Tunaendelea kupima sampuli tulizochukua, lakini tumekwenda kuchukua sampuli mpaka za mboga za majani shambani zilikochumwa. Lengo letu ni nini? Ni kuangalia hata kama majani yale yalikuwa yamepigwa dawa labda ya kuua wadudu, au kulikuwa na mbolea imewekwa shambani, au vitu vingine vya namna hiyo vinavyoweza kusababisha madhara kwa binadamu. Lengo ni kupata uthibitisho na kutoa taarifa ya hakika kabisa ni sumu ya aina gani imewaua watoto hawa na ilitoka wapi au ilitokana na nini. Sasa haya mengine ya kutuhumiana, labda ni fulani, labda ni fulani, hayo tuachane nayo kabisa. Maana nimesikia hapa kwamba zimeanza rumors mpaka unajua kuku wa jirani aliibiwa, akaenda nyumba fulani, fulani akasema kwa sababu kuku wangu kaibiwa sasa mtaniona. Tusiende huko. Na sisi kama tuna imani ya dini zetu, kila mmoja kwa imani yake, kama tunaamini katika Mungu, tufuate maelezo aliyotuambia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwamba midhali Mwenyezi Mungu aliruhusu likatokea, basi ni mpango wake. Asingeruhusu hata kile chungu cha mboga kingemwagika, yani kuni tu ingebinua sufuria, mboga yote ingemwagika na watoto wasingekula. Uongo kweli? Au ingetokea tu mtu akaja akawachukua watoto wote akasafiri nao akawapeleka wengine kwa mama yao wakalala huko huko na huku wasingekula. Lakini kwa kuwa walikula, ndio siku ambayo Mungu aliandika kuwa mwisho wa uhai wao. Sote tuna majonzi makubwa, tuna uchungu mkubwa. Bali tumechangia katika mazishi haya kwa kuchonga majeneza 6 ya watoto hawa, lakini tumechangia chakula ambacho kitawezesha familia kutumia katika kipindi kigumu hiki cha maombolezo. Lakini pamoja na hayo tumeleta ubani wetu huu ambao tutaukabidhi kwa familia.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.